Yeah.
Nipe penzi mubashara, walio na wivu wajinyonge tu, sio shuga sio karanga, penzi lako tamu ninogesha, tukeshene mpaka alfajiri, ukishika usukani chocha ya mapenzi, keti na mimi mabebi, nikucheze ngoma za kiasili, aya hadithi hadithi kolea he, he, kole.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji toka Benety Media. Hatimaye leo ni moja ya siku ambazo nimekuja kutembelea mazingira ya Zanzibar, location ambapo wanashuti official video ya Zanzibar ambayo imemshirikisha Malkia Zuu ikiwa na mwenyewe mwenye songu yake au mwandishi wa yale mashairi matamu ambayo watazamaji mliyasikia kwenye Zanzibar ambaye ni BRIAN XAVI on the music quality, au sio bana? Kwenye mic ukiwa na mtangazaji wako pendwa niite Jafri GK, nyuma ya kamera nikiwa director wa kumuita Boni. Hakikisha umewekeza time yako hapa ili ujue nini kinaendelea upande wa BRIAN XAVI on the music quality. Mimi napenda kutumia quality sana nikiwa natumia jina lako bwana. Kaka vipi?
Kama yeah.
Kama kawaida. Naona umedamshi mzee wangu.
Video hii.
Au sio bana?
Yeah.
Ah, labda hii haya ndo mazingira ambayo Zanzibar mliimba au kuna mengine ambayo tuyajui?
By the way, nili Zanzibar kama jinsi mnavyoisikia, sio kwamba eti ndio utakuwa Zanzibar, lakini nitumia tu kama vile ni kumpromise mwanamke kwamba ipo siku nitakupeleka Zanzibar.
Au sio?
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kufanya kazi ya Zanzibar? Kitu gani ambacho lazima kuwe kitu ambacho unakipitia kwenye maisha au umeona watu wanakipitia au labda upo kwenye mahusiano labda, yaani mimi natamani kujua chochote kutoka kwako tu kuhusiana na Zanzibar.
Niseme kwamba Zanzibar kuna nyimbo ambazo zipo ambazo huwaga ninaandika kabisa zinanigusa, yani unajua ni vijana tuna mambo mengi ambayo tunapitia kwenye mapenzi. By the way, unakuja kujikuta kile kitu ile hisia itanifanya niandike, lakini Zanzibar haikuwa hivyo. By the way, ilikuwa ni vibe. Alafu mtu aliniambia tu kwanza ni nyimbo ambayo tutakiwa tumia Malkia Zuu haikuwa Zanzibar. By the way ilikuwa ni nyimbo nyingine kabisa. By the way ile nyimbo baada ya sikuielewa ikabidi tutafute yani chuma nyingine ambayo itakaa ki international zaidi.
Au sio?
Yani nikajikuta napata mwondoko wa Zanzibar.
Kwa hiyo tupata mwondoko wa Zanzibar.
Yeah.
Labda Zanzibar kwa upande wako inaweza kuwa ina touch kitu gani labda by the way labda ulikuwa unamwimbia mwanamke wako au sio? Kwa upande wako labda ulikuwa unamwimbia nani?
Sasa nilikuwa naambia mwanamke ninayempenda.
Mwanamke anayempenda. Shemeji yetu yani. Anaitwa nani huyo shemeji yetu ambaye amefika stage mpaka anaimbiwa Zanzibar? Yeye yupo tu hajui kama anaimbiwa yeye.
Yani ya maisha ya sanaa kwa vitu vingine tunavifanya sio kwamba ndio tunaviishi, tunafanya kwa sababu ya manufaa ya watu.
Au sio? Ya watu, maisha ambayo watu wanayapitia.
Yeah. Yeah.
Au sio? Unajua miongoni mwa mashabiki zangu kuna watu wanashindwa kuamini melody zilizotumika pale Zanzibar kwamba ni za kwako. Mimi natamani uwadhibitishie au watazamaji ambao walikuwa hawana uhakika kwamba melody zilizotumika kwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni audio ipo YouTube. Nataka uaminishie hao watazamaji hao ambao imani yao bado ipo chini ya kuamini kwamba Zanzibar ni official nyimbo yako. Mic ya kwako, mimi sina mambo mengi. Natamani tu wathibitishie. Basi ndio lengo langu.
Sasa watu wanatakiwa waamini kama ni BRIAN, BRIAN.
Ndio wathibitishie sasa.
Si ndio yule ambaye aliimba unatakaje?
Huyo huyo. Kuna watu hawajui, labda pengine leo wanaweza kupata nafasi ya kutazama kipindi wakamfahamu.
Yeah.
Nipe penzi mubashara, walio na wivu wajinyonge tu, sio shuga sio karanga, penzi lako tamu ninogesha, tukeshene mpaka alfajiri, ukishika usukani chocha ya mapenzi, keti na mimi mabebi, nikucheze ngoma za kiasili, aya hadithi hadithi kolea he, he, kole, sarafu mekotea njia panda, takupeleka Zanzibari, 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 Zanzibari.
Inatosha kaka, inatosha. Hadi hapo Remani, watazamaji mna la kujibu kwenye comment hapo kwamba je, kweli ile sauti iliyotumika ndio hii hapa ambayo imetumika hapa? Mimi hadi hapo nina thibitisho mia mia kwamba sauti iliyotumika pale ni sauti ya BRIAN XAVI. Na bado tunaendelea kupiga mastori na BRIAN XAVI ili tujue sasa Zanzibar ni ngoma ya kisasa zaidi. Kwa upande wako ulifeel kitu gani baada ya kuona audio kidogo imeondoka alafu video bado ipo nyuma?
By the way ni moja, yani nina imani kwamba kama audio imepiga hatua namna ile, basi video naamini watu watasupport na Tutaondoka pia.
Okay.
Yeah.
Kwa mtazamo huu hapa wa mazingira gisi yalivyo, unahisi video itakuwa ni kali kweli ama ndo vile tu kwa sababu hakuna namna?
Yeah, naamini kabisa kila kitu kitakuwa unyama kabisa.
Au sio?
Yeah.
Unaamini?
Yeah, naamini hivyo.
Naamini hilo kwa sababu uko na director Tolo.
Kwa sababu niko na director Tolo, unajua yani unajua kuna madirector wengine ukiwa nao unajua hapa usalama, hapa amani, hapa niko fresh.
Amani. Au sio?
Yeah.
Ukiambiwa uchague madirector wawili kwa hapa kambini, unaweka nani na nani?
Mimi namweka Tolo na Spy. Yaani hata madirector kambini wote nawakubali. By the way, unajua madirector wengine kosefu tu wa vifaa.
Wote au sio? Lakini wengine wanajua kazi.
Yeah, lakini watu wana akili bwana, nafikiri si maboya.
Au sio?
Watu wana akili ya.
Nende upande wa muziki kwa sababu muziki ndo kitu ambacho ni special sana kwa watazamaji wako, wala sio maneno. Labda kipi ambacho kinafuata upande wako baada ya Zanzibari? Vipi, ukimya utarudi au ndo kazi zinakwenda kuanza, kazi baada ya kazi?
Yeah, hapo baada ya Zanzibar bro, yani zipo chuma zingine kali zaidi ya Zanzibar. Zanzibar by the way, unajua kwenye Zanzibar nimeimba kama vile nimetoka kwenye reli yangu. Nimeimba kawaida sana. Nataka tuwarudishe tena kule kule kwenye unatakaje. Mashabiki wengi wanaona mbona umeimba kama sio wewe, wengine oh, umebadilika sana, sio umeimba kama comment nyingi. Yeah. Oh, sorry.
Labda comment za watazamaji huwa zinakufunza kitu gani wewe kama mwanamuziki?
Comment za ya watazamaji by the way, yani huwa inamfunza mtu maybe hapa nimekosea, acha ni ya kuna ushauri, kuna comment, hamna kitu huwezi zuia. Unaweza ukasikia comment na ukakausha tu.
Labda pale ama pindi unapofanya kazi kubwa alafu comment mbaya ikatokea, wewe unafeel kitu gani kwenye kichwa chako?
Basi mimi si mwanadamu, inatokana na comment. Comment zingine zinaumiza bro, na unaumia kiu unakausha. Unajua kuna comment zingine yani mtu unajikubali kabisa mimi hapa hapa nimeua. Mtu mwingine akaja akakuponda pale kwenye comment track. Yaani kwa comment zote ukiangalia nini afu unakuja kufikia ile comment, ah babake. Alafu unapita tu na frame. Maana hauwezi ukamzuia mtu kucomment chochote.
Au sio?
Yeah, yani kumezea tu.
Amazing. Au sio?
Yeah.
Okay, kwa sababu time sio rafiki, nitamani uambie watazamaji neno lolote ambalo unahisi mashabiki zako pamoja na watazamaji wanaokutazama muda huu wataendelea au watapata motisha ya kuangalia unachokifanya kile cha leo.
Yeah, mimi nataka niwajulishe kitu kimoja kwamba hii hapa ni new generation ya upcoming is BRIAN XAVI, niko hapa. By the way, Zanzibar inakuja, vyuma vingine vitakuja. Au mtanipa comment hapa, toa yani unipe comment hapo kwenye comment, toa nyimbo ambayo yani wewe jina lako kama nyimbo toa nyimbo ambayo inaitwa sijui si Marekani, si nyimbo ambayo inaitwa hivi, nipe kwenye comment afu nikuonyeshe.
Au sio?
Yeah.
Una lipi la kuambia wanamuziki ambao wapo nyuma sana na muziki wa hapa nyumbani kwetu?
Yeah. By the way, tusapotiane. Yeah, tusapotiane mradi tubadilishe industry, tusonge mbele.
Au sio? Asante sana kwa muda wako. Jamani, hapo mwenjoy, hapa ni Benety Media, niko Bennett nawe mtazamaji wetu. Hapa nilikuwa na BRIAN XAVI, Brian wa kisasa zaidi ambaye anakuja na vyuma vikali kama baby unatakaje, kama Zanzibari, zote ni ngoma kali na ni ngoma za kwenda. Kaeni mkao wa kula mkisubiri official video ya Zanzibari watazamaji, ili muenjoy zaidi. Kwenye mic ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa niite Jafri GK, nyuma kamera niko na director Bona. Sema mengi ya ziara. Ciao.